Sasa hatukujua kwenye begi kuna nini, na mpaka sasa hivi episode ya pili imetoka hivi leo, imetoka na saa 1 kamili kabisa. Saa 2, ilikuwa saa 2. Episode ya pili nayo pia ikatoka, na tunaona mtu ambaye alimalizia episode ya kwanza alikuwa anaingia, hatukumjua sote kama alikuwa nani. Imagine hatukumuona Brighton kuanzia episode ya kwanza mpaka mwisho, tulishia tu kuona viatu, lakini hatukumjua ni nani. Twende kwenye episode ya pili. Episode ya pili tumemuona mtu ambaye ameingia kwenye darasa, wamemkaribisha kabisa. Mwalimu mkuu amesema kwamba leo tunawaletea mwanafunzi mpya, mgeni kabisa. Cha kushangaza, surprise mwanangu. Big up sana Brighton. Unajitahidi sana kufanya mambo mazuri na unajitahidi sana kugeuza mfumo wa maigizo hapa kwetu nyumbani. Na tumeona mtu ambaye alikuja kuingia ni Brighton. Sasa watu wengi walishangaa kumuona Brighton, na kuna demu Feti hapa. Feti amempenda sana Feti Lady amempenda Brighton. Yeye kumuona tu yani akawa kama vile amerizika hivi, yani ameshoboka fulani hivi, ile kupenda, si unajua wanawake waga wakipenda mtu hivi wanaanza kuangalia kwenye macho fulani hivi. Na pia kama unavyoona hapo Brighton alipokelewa na jamaa fulani hivi mbadi sana, namkubali sana jamaangu. Yani yeye ndo amecheza kama ile sehemu ya uniuni shuleni kufanya fujo sana. Tumemuona yeye ndo amemkaribisha Brighton, na pia tulimuona demu pia hapo anaenda kama vile anajipendekeza kwa Brighton, pia akampiga busu kama unavyoona. Bwana, watu wote walishangaa darasani kupigwa busu, afu tena mwanafunzi mpya kabisa. Make sure sana. Bwana, angalia kwenye school game ya pili, school game ya pili tumeona Brighton amejitahidi sana, na pia baada ya kutoka hapo alienda sehemu akapigiana simu akaongea kwamba kuna watu ambao hawaoni vizuri kwenye darasa, wapo tofauti sana na watu wengine. Sasa sisi hatukujua ni wanani. Baada ya hapo Feti alisikiliza jinsi ambavyo aliongea, kikamshangaza sana Feti. Na pia baada ya hapo tukaonyeshwa kwamba kuna vijana wengine wawili walikuja kuingia darasani ghafla tu na kuwateka vijana wote ambao wapo darasani. I say, mimi nakubali sana movie ambayo inaitwa School Game, na pia TWM tunaendelea kuijadili movie mpaka mwisho, mwanzo mwisho. Sisi hatuachi wanetu, sisi hatuachi, na pia tutapiga mastori na wasanii wengi sana ambao wameigiza kwenye hii School Game. Na pia vile vile hii ni movie mojawapo ambao ipo tofauti sana. Walivyoingia hao wa mastaa wawili, vijana wawili wanavalia ile ile, wale ambao tulianza nao movie, waliomuua yule mzee wa kwanza kabisa. Tuliona tena wameingia darasani na silaha. Sasa hatujajua ni wakina nani, hatujawajua kabisa, na pia hatujawapata zaidi. Tuliona watu wote walizimishwa ghafla, wote wakazimia na tukujua walipelekwa wapi. Pia tukakuja kuona tayari wapo msituni, kama unavyoona wapo msituni, wakajikuta wapo msituni. Huku nyuma mwalimu mkuu alivyokuja kuingia, kwanza kabisa alikutana na karatasi ambayo imeandikwa welcome, na pia baada ya hapo akakuta nyingine karatasi imeandikwa 50,000 za laki. Sisi hatujajua ni ina maana gani jinsi ambavyo imeandikwa, na kama unavyoona kule msituni jinsi ambavyo watu wote walizimishwa darasani. Wa kwanza kabisa kuamka alikuwa Brighton. Brighton ndo alikuwa mtu wa kwanza kabisa kuamka. Baada ya hapo Faboy naye akaamka pia. Vile vile pale chini kulikuwa mtu ambaye amekufa. Watu kabisa hawakujua kama mtu amekufa na nini, na pia kitu gani ambacho kilimsibu. Je, ni wale watu ambao walikuja kuwateka? Jibu hatuna. Na kitu ambacho cha kushangaza, kuna mabinti wanne wanaonesha wana nguvu za ajabu. I say, Brighton amewafumania na kuwauliza kwamba nyinyi ni akina nani na mnataka kitu gani? Wale mabinti wamemwangalia tu. Baada ya hapo mtu ambaye ameitwa Tin Faza akaamka naye pia. Yeye hajaongea chochote, na pia wengine wote wakaamka. Lakini movie nimeipenda sana action zake, na pia Watu tuendelee kufuatilia. Hii hapa ambayo nilikuwa naongelea hapo ni episode ya pili. Episode ya pili tumeona kabisa ni kali sana, na vile vile waliendelea kubishana, wakabishana, wakabishana, mwisho wa siku Faboy akatoa njia ya kwamba tuelekee nyumbani. Oya, njia ni hii hapa, twende hivi. Na pia vile vile watu wengi wanakosa sana kumwamini Brighton kwa sababu anaongea vitu vya ukweli na anaongea vitu ambavyo vipo. Ukifanya hicho kitu ni lazima kifanyike. Akikwambia kwamba usinywe hayo maji, wewe unakunywa, matokeo yake ndo kama hayo ambayo unayaona hapo, ni watu kufa. Hatujui kama je wanakufa kweli au ni kuzimia, lakini tunaona damu, watu wanatapika damu kabisa. Kabla ya kufa damu inatoka mdomoni, lakini hatujajua kitu gani ambacho kinawasibu. Vile vile tunaona mmoja mmoja kati yao anaendelea kupotea na hatujui kitu gani ambacho kinachoendelea kupoteza watu kwenye movie. Na pia mtu ambaye anagundua zaidi sana ni Faboy. Hichi kitu tumekigundua kwenye movie, na pia tumeona mwalimu mkuu kule watu wanaendelea kumpigia simu ya kwamba tunahitaji tuwaone watoto wetu, na kuna mama ambaye analia zaidi sana apewe mtoto wake au amuone mwanaye. Je, tutaona episode ya pili mpaka mwisho? Wewe shabiki ambaye unaendelea kufuatilia School Game na wewe ambaye unaendelea kufuatilia TWM, endelea nasi mwanzo mwenga, tutajua tutakapofikia, na pia tutafuata episode ya tatu, kwa sababu tumeona hapa episode ya pili imeishia sehemu ambayo wale mabinti wawili wamezimia, hatujui kama wamekufa au kweli wamezimia, na kuna mtu ambaye amepotea bado wanamsaka, na pia watu wanapotea ghafla ghafla. Na vile vile tusisahau ya kwamba ukimgusa mtu ambaye amekufa, Brighton anatuambia pale unaweza ukapata madhara ya uambukizi. Je, ni kweli? Tuendelee kufuatilia movie ambayo inaitwa School Game mwanzo mwisho. Kama unavyoona hapo, hiyo ndo School Game.